Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Muzade is the name. Kando yangu niko na msanii ambaye anakuja ku take over kwenye fani ya freestyle.
Yes.
Yeah, he goes by the name Swish. Karibu kwenye show mtu wangu Swish.
Oh, nashukuru sana mzazi bwana. Do.
Alright. Jina halisi unakuitaje?
Mimi naitwa Simon Saro, hiyo ndo jina langu halisi.
Alafu Swish.
Swish ndo stage name yangu hiyo.
Aha, Swish inaandikwaje?
Swish ni SWEESH.
Alright.
Kabisa.
Una represent world gani, base gani?
K-Town, California, Coast Province, ama vipi?
Aha. Alright.
Yeah.
So tukizungumzia kuhusiana na Kilifi, Kilifi kubwa sana. Unatokea mtaa gani wa Kilifi?
Kilifi pale mtaa Msufini, Msufini ndo home.
Msufini ndio home.
Msufini ndo home.
Alright. Nipe sifa tatu za Kilifi ambazo Kenya inafaa ijue.
Kilifi kwanza unafaa kujua it's a very peaceful place, huh? Kule alafu kuna mandhari mengine safi sana, ni place ambayo ukikuja una relax, unaweza kuja holiday ukameditate ama vipi. Alafu isitoshe pia Kilifi kuna talanta.
Talanta ipo.
Kule kuna talent.
Alright.
Yeah.
Kama hujui pia kuna samaki, manake wako baharini.
Bwana.
Kuna madafu, minazi na mambo mengine kibao. Lakini talanta ndio kikubwa, na hii hapa ni talanta kutoka kwake.
Yeah.
Msanii ambaye represent Kilifi vizuri sana, Msufini pale Swish, yani representing Kilifi, Pwani, Kenya, East Africa, Africa na dunia nzima.
Yeah. K-Town.
Mpokee basi, sikia kwenye beat na flow.
Check, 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 check. Relax kaa chini. You got 16 bars, mimi na zaidi ya 50. Yeah, yeah, Swish in the building, niko hapa na mzazi. Tunachapa kazi team Magufuli. Sunalewa kwenye hip hop na misuli, yani brain na muscle. Tuko hustle ndani ya Nairobi. Rap kwangu hobby, nimetoka Cape Town. Bado underground lakini saa hii nishakuwa superstar ama vipi? Nimekuja Mseto saa hizi najua nitafika far yo. Sikiza navyo flow, nimetoka Mombasani, mpinzani kwa nini nani? Kubali siwezekani. Yeah, a 1 2 3 to the 4. Snoopy Doggy Doggy nimeiva juicy flow. K-Town, K-Town, kumekucha niko ready kimbizana. Una beef and the butcher, sina time kujibizana. All about the dough man, paper chase on me. Na run K-Town just in case you didn't know me. Legend wanna swag boys, taking over kama boss. Kama streets zimekubali, I'm the better than the most. I'm a down underdog. When I grab the microphone, I take you where you wanna go. Panado, but Panado, I give you quick. You wanna Mr. Panado. Toka underground kama vina nina mwaga. Talk of the town nina swagger. Nigga, what you gonna do? Goma bado iko juu na wapa yaba daba do. Hii ni one check two. Kime you can check two. Microphone check two. Check, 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 check.
Yeah. Mi napenda jinsi huyu jamaa anavyo flow, na ukisikia anavyo flow yani unaweza ukablow, yani mind yako inaweza ikablow. Yeah.
Bwana.
Anaitwa Swish. Na kama nilivyokuambia kwamba yani huu ni mwanzo tu, chapter ya kwanza, ya pili na ya tatu zitakuwa zinadondoka kutoka kwake, lakini naweza nikakutajia kwamba ni moja kati ya wasanii ambao ni project ya Mseto ambao very soon watakuwa take over.
Yeah. Yeah.
So umefanikiwa kurekodi so far?
So far nimerekodi ngoma moja, so far iko bado iko jikoni. Na hiyo ni promise, yani hiyo ni take over, hiyo ni balaa sana, ni vurugu.
Ni vurugu. Okay, so tutakuwa tunaisubiria bila shaka kuweza kuipata. Na so tunapomalizia malizia tunapoelekea kufunga chapter, si unajua tumepata kupatia ile feeling ya muziki wa East Africa.
Yeah.
Natumai umetest hiyo feeling ya East African music, umefurahia East African music, umefurahia hip hop. Hip hop sio uhuni kama ninavyosema. Hip hop ni utamaduni. Na ndio maana imetoa vipaji vya wasanii wengi sana ambao sasa hivi wamekuwa hata viongozi kupitia kwenye hip hop. Nikizungumzia msanii kama Professor J, anaongoza, anafanya vizuri sana. Ni msanii ambaye anafanya hip hop na alitumia hip hop kama darasa, alitumia hip hop kama chombo cha kuweza kuelimisha na kupitisha ujumbe. Kwa hivyo sikiliza hip hop, penda hip hop. Huyu hapa ni msanii ambaye niko naye ubavuni hapa, anaitwa Swish. Unamalizia kwa kuambiaje mafans wanakusikiliza na California listening kama kawa?
Au sio? Oh, big up sana kwa mtaa wangu wenye wananisupport, kila mtu, kina Genius, kina Romy Romy, kila msee yani ambao ana support music yangu anakuja show, yani madai hard wale ambao mafans na hawajasikia hata ngoma yangu, yani do one love kwa sana.
Alright.
Yeah.
Wanakupataje kwenye Facebook?
Kwa Facebook ni Swish Donshe, SWSSH D O N C H S W E E S H D O N C H E, Sweesh Donche.
S W? Aha. All right.
Kila mahali, Facebook, Twitter, Instagram, kila mahali.
Okay.
Yeah.
Nimeshukuru sana kwa kuja hapa.
Au sio? Mimi nashukuru sana pia mzazi.
Tutakualika tena next time.
Yeah.
Right, mtu wangu. Basi mimi naifunga hii chapter namna hiyo hapo. Mseto imekuwa ya kufana sana na ni kwa sababu yako ambayo umechangia.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto. Keep it locked.